Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, chanzo cha kuibuliwa kwa mradi huu ni kutokana na changamoto ya kutokuwepo kwa skuli ya maandalizi kabisa katika shehia hii ya Wingwi Mapofu kabla ya ujenzi huu. Pamoja na kwamba shehia hii ina watoto wenye umri wa miaka 4 na 5 wapatao 447 ambao wanatakiwa kupatiwa elimu ya awali, yaani ya elimu ya maandalizi ambayo imeelekezwa na sera ya elimu ya mwaka 2006. Sera hii ililazimisha watoto wote wenye umri wa miaka 4 na 5 lazima wapatiwe elimu ya maandalizi kabla ya kuanza elimu ya msingi. Hivyo kwa sasa watoto hawa wanalazimika kufuata huduma hii ya elimu ya maandalizi masafa marefu yanayokadiriwa kufikia kilomita 3 katika skuli ya Simai, Kilindi na Kindani, jambo ambalo linapelekea ugumu kwa watoto hawa kuweza kujifunza kwa utulivu. Pia kunaweza kuwahatarishia maisha yao kutokana na uwezekano wa kufanyiwa vitendo vya udhalilishaji na ukatili na watu wasiopenda maendeleo ya taifa letu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kutokana na changamoto hii, mradi huu wa ujenzi wa skuli ya maandalizi Mapofu wenye vyumba 7 vya kusomea, ofisi moja ya mwalimu na vyoo 5 ulianzishwa na wananchi kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Micheweni mnamo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2019, ukiwa na dhamira kuu ni kuwapunguzia wanafunzi kuifuata huduma hii ya elimu masafa ya mbali. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge kwa Uhuru Kitaifa, mradi huu umetekelezwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ilianza mwaka 2019 kwa hatua ya ujenzi wa msingi, ujenzi wa tofali kozi 5, ufungaji wa nguzo na ufungaji wa ukanda yaani linta kwa jengo zima, ambapo uligharimu kiasi cha shilingi milioni 28,646,750. Fedha hizi zilitokana na mchango wa mfuko wa mwakilishi shilingi milioni 14,481,050 na mchango wa mfuko wa mbunge shilingi milioni 14,168,700. Wabunge na wawakilishi oye! Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, awamu ya pili ya mradi huu ni hatua ya ukamilishaji unaendelea kufanyika kwa usimamizi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kupitia fedha za ahueni ya Uviko 19. Aidha, kazi hii ya ukamilishaji inayofanywa na kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM inajumuisha jumla ya kazi ya kuongeza tofali, kuezeka, kupiga palasta, kutia milango, magrili ya madirisha, tarazo, kukamilika kwake mpaka tarazo mpaka kukamilika kwake. Mheshimiwa ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, awamu ya pili ya mradi huu ambayo hatua ya ukamilishaji imeanza mwezi Machi mwaka huu na unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi huu wa Mei mwaka huu 2020. Jumla ya fedha zilizotumika hadi sasa ni shilingi milioni 92,344,227. Jumla ya fedha zilizotumika tangu kuanzishwa kwa mradi huu hatua ya msingi hadi hapa ulipofikia leo hii ni shilingi milioni 120,933,977. Mradi huu kwa ujumla hadi kukamilika kwake unatarajiwa kugharimu shilingi za Kitanzania shilingi milioni 134,845,611. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, mradi huu una umuhimu mkubwa Kwani utaweza kutatua changamoto zote tulizozieleza hapo awali. Kwa ujumla, watoto 447 waliofikia umri wa miaka 4 na 5 wanaokaa katika shehia hii watapata fursa ya kupata elimu ya maandalizi inavyoelekezwa na sera ya elimu ya mwaka 2006. Kukamilika kwa mradi huu ni miongoni mwa utekelezaji wa mipango ya serikali kuu ya awamu ya 8 inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na mipango ya kitaifa ya CDHS pamoja na utekelezaji wa sera ya elimu ya mwaka 2006. Lakini pia utekelezaji wa mradi huu pia ni miongoni mwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, mwisho tunapenda kuwashukuru viongozi wetu wa serikali zetu mbili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tunakushukuru wewe pia kwa ujio wako hapa katika mradi wetu huu. Wote kwa pamoja tunawatakia kila la heri katika utekelezaji wenu wa majukumu. Tunajua mna jukumu zito la kitaifa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awatangulie na awawezeshe kutekeleza kazi hii kwa weledi kama mlivyodhamiria. Baada ya kusema haya, tunakuomba sasa utembelee mradi wetu na kisha utuwekee jiwe la msingi. Asante. Mwenge oye!
Viongozi wote wa wilaya Micheweni Pemba na wakubali, tunakwenda mchaka mchaka, akwenye mwenge mchaka mchaka, tunakimbiza mchaka mchaka, mwenge mchaka mchaka, wananchi wanafurahia, sema kwa ujio wa mwenge, wananchi wa Micheweni wote tujumuike, tukimbize mwenge. Mwenge umetupa uhuru si, ndo maana tunafurahia, jamani tunashangilia kwa ujio wa mwenge. Tunakwenda mchaka mchaka, tunakimbiza mchaka mchaka, jamani mwenge, tunakimbiza mwenge, jamani mwenge leo tunakimbiza mwenge, watu wote shangilia, we shangilia, na mwenge umeingia, umeingia, wananchi shangilia, we Micheweni shangilia, jamani shangilia, vijiji vyote shangilia, sheia sheia zote tunashangilia mwenge.
Mwenge wa Uhuru hoye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hoye! Dkt. Mwinyi hoye! Mapinduzi! Tutayalinda, tutayatetea, tutayapigania kwa maslahi ya taifa. Potelea mbali kama noma na iwe ndugu zangu wana Micheweni, wadogo zangu wanafunzi, Mwenge wetu wa Uhuru ufike katika maeneo haya, mradi huu wa ujenzi wa madarasa, lengo likiwa ni kuweka jiwe la msingi. Ndugu zangu, tunaomba radhi kwa muda kidogo tuliotumia katika swala zima la ukaguzi wa mradi wetu. Tulikuwa tunaangalia viwango na ubora kama vimezingatiwa katika utekelezaji wa mradi, sambamba kiasi cha fedha kilichotumika katika utekelezaji wa mradi na mradi wenyewe. Na hiyo yote ndugu zangu tunaifanya kuhakikisha fedha ya umma, fedha ya serikali, nguvu ya wananchi inatumika kwa usahihi. Hivyo ndugu zangu, katika ukaguzi ambao Mwenge wa Uhuru umefanya, Mwenge wa Uhuru umekagua mradi. Mradi ndio kama jinsi wenyewe mnavyoona, bado upo katika utekelezaji, haujakamilika bado. Ila katika ukaguzi ambao Mwenge wa Uhuru umefanya, kuna kasoro kidogo Mwenge wa Uhuru umezibaini, na kasoro hizi naweza nikasema zinasababishwa na uzembe au kutotilia maanani vitu vya msingi. Viongozi mnaopewa dhamana ya usimamizi wa miradi, msijisahau. Msijisahau kwa maana kwamba kisa hili ni darasa au Kwa sababu hii skuli basi unajenga tunavyojisikia mwenyewe. Utaratibu haupo hivyo. Utaratibu wa ujenzi wa miradi ya serikali, miradi ya watu binafsi unabakia ule ule. Vipimo na vigezo vingine vyote lazima vizingatiwe. Mafundi, mainjinia, viongozi mliopewa dhamana ya utekelezaji wa mradi, msijisahau. Mjitathmini mara mbili, hicho mnachokifanya ni sahihi? Na kwa sababu mnajua pengine mheshimiwa wangu hapa mkuu wa wilaya sio injinia, hana muda wa kupima. Ni kweli ana mambo mengi chungu mzima kichwani mwake ya kuyafanya, ndio maana akakabidhi nyie kazi ya usimamizi wa mradi, lakini bado na nyinyi ndio mnafanya mnayotaka. Mnakosea mnapofanya, sio vizuri. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa sababu shule hii, mradi huu unatekelezwa kwa lengo zuri la maendeleo ya wanafunzi wetu, kupunguza mbanano, watoto wetu wadogo zangu hawa waweze kupata elimu na waweze kuwa na uwezo wa kupambana na adui ujinga. Na kwa nguvu kubwa aliyoweka hapa Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi, mimi leo naridhia kuweka jiwe la msingi. Mwenge wa Uhuru unaweka jiwe la msingi, unaweka jiwe la msingi, lakini wale wote wanaohusika na mradi huu hapa wajitathmini mara mbili mbili, hicho wanachokifanya sio kitu kizuri. Kwa hiyo waache, na hii iwe taarifa kwa wengine wote, kwa miradi mingine yote, kwa maana ya Pemba na Unguja nitakapokuwa naondoka siku ya kesho kutwa, waweze kuweka mazingira katika utaratibu mzuri na miradi mingine yote iweze kutekelezwa katika viwango na ubora unaotakiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru unaridhia kuweka jiwe la msingi na kuruhusu mradi uendelee, na pongezi kubwa kwa wananchi wote wa wilaya hii kwa kuweka nguvu zao kubwa juu ya utekelezaji wa mradi huo. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nipo tayari kuweka jiwe la msingi na ratiba.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru pamoja na uliofuatana nao, karibuni sana wilaya ya Micheweni. Kiongozi wa Mwenge wa Uhuru kitaifa, kwa heshima na taadhima, tunakuomba utuwekee jiwe la msingi ya skuli yetu ya maandalizi ya Kiislamu Wingwi Mapofu. Asanteni sana na karibuni sana.
Na wawekee jiwe la msingi, mradi ujengwe ukamilike, mpate elimu. Sawa watoto wazuri?
Rudini nyuma, rudini nyuma jamani, rudini nyuma. Jiwe la msingi la skuli ya maandalizi Wingwi Mapofu limewekwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa ndugu Sahili Nyanzabara Geraruma tarehe 17 Mei 2022. Asante kiongozi. Maelekezo tutafanyia kazi. Tutafanyia kazi.
Mwenge wa Uhuru hoye! Kiongozi wa mbio za Mwenge hoye! Ndugu kiongozi wa Mwenge za Uhuru 2022, tunatambua kwamba taifa letu linakabiliwa na sensa ya watu na makazi. Ndugu kiongozi wa Mwenge wa Uhuru, kwa heshima kubwa tunakuomba uongee na wananchi wenzangu wa shehia hii ya Wingwi Mapofu ili wapate uelewa juu ya swala zima la sensa. Sensa hoye!
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue fursa hii kwa niaba ya kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa na wakimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa watano wenzangu kukushukuru wewe binafsi pamoja na uongozi wote wa wilaya hii kwa mapokezi mazuri mliotupokea tangu asubuhi tulipoingia katika wilaya hii, lakini vile vile mapokezi yaliyoambatana na ushirikiano mwema kabisa ili kwa pamoja tuweze kutekeleza jukumu lililopo mbele yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya shukrani hizo, naomba nitoe salamu za mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2022. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu zangu wananchi wa Mapofu na wana Micheweni, Mwenge wa Uhuru ni chombo kilichoasisiwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere 1961 ikiwa ni tunu na ishara ya kuwepo kwa taifa huru la Tanganyika. Tutakumbuka kwamba baba wa taifa katika harakati zake za kudai uhuru wa Tanganyika alilihutubia baraza la kikoloni la kutunga sheria kwa kutamka maneno ya kifalsafa yasemayo, na nukuu, "Sisi Watanganyika tungependa kuwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete tumaini palipokosa matumaini, ulete upendo palipo na chuki na heshima palipojaa dharau." Siku ya tarehe 9 Disemba, siku ya uhuru wa Tanganyika, baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere aliuwasha mwenge wa uhuru na kumkabidhi Luteni Alexander Ngweba Nyiranda na kikosi cha vijana wenzake, wakaupandisha mwenge wa uhuru na bendera ya Tanganyika juu ya mlima Kilimanjaro. Wakati huo huo, baba wa taifa alihutubia taifa, Afrika na dunia kwa ujumla kwa kusema, sisi tumekwisha kuwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete tumaini palipokosa matumaini, ulete upendo palipo na chuki na heshima palipojaa dharau. Falsafa hii ya mwenge wa uhuru imekuwa na matokeo chanya ndani ya taifa letu, ikiwemo mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964 yaliondosha utawala wa kisultani na kurejesha heshima ya Mzanzibari, muungano wa Tanganyika na Zanzibar uliozaa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, azimio la Arusha la mwaka 1967 lililoshajiisha siasa, ujamaa na kujitegemea, lakini pia uandaaji wa sera na mipango imara na madhubuti katika kupambana na adui, ujinga, umasikini na maradhi, sambamba na kuhamasisha upendo, amani, mshikamano, ushirikiano wa kitaifa na kimataifa, sambamba na kushajiisha miradi ya maendeleo ndani ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenge wa Uhuru oye! Kutokana na matokeo haya chanya ya falsafa mbio za Mwenge wa Uhuru, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar itaendelea kuienzi falsafa hii kwa kuirithisha kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo, ili nao na wananchi wote, ili nao waweze kuifanyia kazi kwa vitendo. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu wananchi, mwaka huu 2022 mbio za Mwenge wa Uhuru zimebeba ujumbe maalum ya sensa ya watu na makazi chini ya kauli mbiu isemayo sensa ni msingi wa mipango ya maendeleo, shiriki kuhesabiwa, tuyafikie maendeleo ya taifa. Ndugu zangu wananchi, sensa ni utaratibu wa kuchambua, kutathmini, kuchapisha, kusambaza taarifa mbalimbali za kidemografia, kijamii na kiuchumi kwa wananchi katika nchi kwa kipindi maalum, ikiwa na lengo la kupata idadi ya ongezeko la watu kiumri, hali ya elimu, kijinsia, hali ya ndoa, hali ya vizazi na vifo, hali ya ajira, hali ya umiliki wa mali, hali ya umiliki wa nyaraka za serikali na hali ya makazi yao. Ndugu zangu, tutakuwa na zoezi la sensa ifikapo mwezi Agosti 2022 tarehe 23. Zoezi hili linaratibiwa na Ofisi ya Takwimu ya Taifa kwa kushirikiana na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambapo sensa hii itakuwa ni sensa ya sita tangu sensa ya mwanzo kufanyika mwaka 1967 na sensa ya mwisho iliyofanyika mwaka 2012. Utaratibu utakaotumika ni ule wa kuhesabu watu usiku wa kuamkia siku ya sensa, kitaalamu unaitwa de facto sensa, na utaratibu huu ndio utaratibu ambao ulitumika katika sensa zote tano zilizopita ndani ya taifa letu, na ni utaratibu unaotumika katika mataifa yote yanayoendesha zoezi la sensa ya watu na makazi yaliyoendelea ndani ya dunia na Afrika kwa ujumla. Ndugu zangu wananchi, takwimu hizi zitokanazo na sensa ya watu na makazi ndio msingi mkuu wa uainishaji na ugawaji wa rasilimali za nchi kwa wananchi kulingana na mahitaji yaliyopo. Hivyo nasi tutekeleze wajibu wetu kwa kuunga mkono juhudi hizi za serikali katika zoezi zima la kuendesha sensa ya watu na makazi ifikapo mwezi Agosti 2022. Tushiriki kikamilifu, tutoe ushirikiano kwa makarani wa sensa, tujibu masuala kwa usahihi kulingana na masuala tutakayoulizwa. Lakini vile vile wakuu wa kaya wote watapaswa kubaki katika kaya zao ili waweze kutoa taarifa za wanakaya, na ikitokezea mkuu wa kaya kuondoka katika kaya yake, basi awepo mtu mzima ambaye ataweza kutoa taarifa kwa usahihi kwa makarani wa sensa. Wale ndugu zetu watakaolazimika kusafiri siku ya sensa ya watu na makazi watapaswa kufuata utaratibu utakaoandaliwa na serikali ili nao waweze kuhesabiwa katika vituo watakavyoanza.
Zao. Lakini vile vile tunao ndugu zetu wasiokuwa na makazi maalum, nao umeandaliwa utaratibu ambao watapaswa kufuata ili kwa pamoja tuweze kuhesabiwa. Lakini vile vile tunao ndugu zetu wanaofanya kazi za kuhamahama wakiwemo wavuvi, wafugaji, wachimba madini na wengineo. Hawa wote watatakiwa kurudi kaya zao au katika makambi yao ya awali, nao waweze kuhesabiwa. Naomba niwatangazie kwamba wananchi wote watakaolala ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, walio raia na wasiokuwa raia, ndio walengwa wakuu wa zoezi la sensa ya watu na makazi ya mwezi Agosti 2022. Lakini vile vile pia naomba niwahakikishie kwamba taarifa zenu zote binafsi mtakazozitoa zitabaki kuwa siri kwa matumizi ya sensa ya watu na makazi na si vinginevyo kama sheria ya takwimu sura 351 inavyoelekeza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu wananchi, maandalizi yote muhimu yamekwisha fanyika. Zoezi linaloendelea sasa ni kuelimisha na kuwahamasisha wananchi juu ya ushiriki wa zoezi la sensa ya watu na makazi ya tarehe 23 Agosti 2022. Viongozi kila mmoja kwa nafasi yake ahakikishe kwamba anaendelea kuwaelimisha wananchi ili waweze kushiriki kikamilifu katika zoezi hili la sensa na kuhakikisha kwamba kila mmoja anahesabiwa na anahesabiwa mara moja tu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu wananchi, vile vile Mwenge wa Uhuru uliopo mbele yetu unaendelea kutuhamasisha na kutuelimisha juu ya mapambano dhidi ya rushwa chini ya kauli mbiu isemayo kuzuia rushwa ni jukumu langu. Lakini vile vile unaendelea kutuhamasisha juu ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya chini ya kauli mbiu isemayo tuelimishane juu ya tatizo la dawa za kulevya kuokoa maisha. Mwenge wa Uhuru pia unaendelea kutuhamasisha na kutuelimisha juu ya mapambano dhidi ya VVU na ukimwi chini ya kauli mbiu isemayo zingatia usawa, tokomeza ukimwi na magonjwa ya mlipuko. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu wananchi, Mwenge wetu wa Uhuru pia unaendelea kutuhamasisha na kutuelimisha juu ya mapambano dhidi ya malaria chini ya kauli mbiu isemayo zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua, sambamba na kutuelimisha na kutuhamasisha juu ya uzingatiaji wa lishe bora chini ya kauli mbiu isemayo lishe bora ni msingi wa uchumi imara. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu wananchi wa Mapofu na wilaya hii ya Micheweni, hizo ndio salamu za Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2022. Nimalizie kwa kuwaomba na kuwasisitiza kwamba tujitokeze kuhesabiwa siku ya sensa ya watu na makazi itakayofanyika tarehe 23 Agosti 2022. Tuhakikishe kwamba kwa pamoja tunaelimishana na kuhamasishana juu ya mapambano dhidi ya rushwa, mapambano dhidi ya VVU na ukimwi, mapambano dhidi ya malaria, mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia uzingatiaji wa lishe bora kwa uchumi imara. Mungu ibariki Micheweni, Mungu ibariki mkoa wa Kaskazini Pemba, Mungu kibariki kisiwa cha Pemba na Zanzibar kwa ujumla. Mungu ibariki Tanzania, tubariki wa Tanzania sote, tubariki watoto wa Tanzania na vijana wote ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu wananchi, asanteni sana kwa kunisikiliza.